There is power in the mighty name of Jesus to deliver, to set free, to heal in Jesus' mighty name. Time for deliverance with man of God, Prophet Samuel.
Mstari wa kwanza ushinde. Umeshinda tumeshindwa wote.
Ehe. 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 Do you get it?
Unaona?
Ameshinda tumeshindwa.
The eyes of Jesus.
Macho ya Yesu.
Ameshinda tumeshindwa sisi.
See your name.
Unajatarisha jamani.
Come here. Leave her. Leave her. Leave her. Leave her. Ah, mwache. Mwache.
Hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi.
Eh? Anafanyaje? Hamwezi. Kwa nini hamwezi?
Ana akili, atafaulu darasani itakuwaje?
Ana akili. Eh? Eh?
Atakomboa ukoo wake itakuwaje?
Wewe nani?
Nataka mamake ya maskini, tukimwacha mamake atakuwa tajiri. Huyu atafaulu darasani nyie.
Kwa hiyo
Mwacheni.
eh?
Nataka tusimpe kazi, tusimpe mume, tusimpe watoto.
Eh? Kwa nini?
Hatutaki, hatutaki atafaulu. Anasoma, nyie hamjui.
Afanyaje? Anasoma wapi?
Anasoma, anasoma shuleni kwao.
Wapi?
Anataka kumkomboa mama yake.
Anataka nini?
Kumkomboa mama yake.
Alafu
Wale matajiri waishi vizuri, mimi niaibike.
ehe. Ehe.
Mimi sina mtoto.
Wewe nani?
Umeshindwa.
Wewe nani?
Ameshinda huyo. Wameachiwa wote. Akiachiwa huyo.
Wewe nani?
Wanaachiwa wote. Wow!
Wewe nani? Do you see the deliverance of one person? One person, if the spirit is changed, all of
Ukombozi wa mtu mmoja,
Wanaachiwa wote.
them, they are going to be what? Deliverance. Deliverance.
wote wanapokea kufunguliwa.
The same thing when I touch you, nikikugusa, when I touch you, nikikugusa, all your family,
Wanataolewa. Wanataolewa. Kwa sababu huyu ndo tunamsifu.
Familia yako yote.
What are you doing in this body? Kwa nini afeli? Eh?
Mamake atakuwa tajiri.
Kwa nyampendi. Kwa nini?
Hatutaki. Mimi sina mtoto. Nimemchukua baba yake, nimemfukuza mama wao mdogo alowalea, nimempoteza.
Ehe.
Wadogo zake wanahangaika, wanataka kwenye nyumba za watu kama yatima. Mama wao nimempoteza alowalea.
Kwa hiyo sasa mmempeleka wapi?
Mdogo wake Oscar amefaulu form 4 vizuri, nikampa wanawake, amewapa wanawake mimba, babake amemkataa.
Ehe. Ehe. Amempa nini?
Amewapa wanawake mimba, babake amkataa, amchukie.
Ehe. Ehe.
Hapo nataka tuondoke kwa huyu. Huyu ndio aliyobaki kwa baba yake, anasoma, atafaulu, si hatutaki.
You see, the life is physical. You people, you are condemning your children without knowing the battle that you are facing through.
Ninyi watu mnawalaumu watoto wenu.
Don't complain when you are seeing your children going through something.
Usilalamike ukiona mwanao anapitia jambo fulani.
See what is happening.
Ona kinachotokea.
What is that?
Ona kinachotokea.
What she's bright. And the devil is not attacking the fake people.
Shetani hawashambulii watu wasio na akili.
Unasikia? Anajua kupitia huyu kuna nini? Kuna ukombozi, yes.
Mimi nimemleta hapa.
Nani kamleta?
Mnajua kaacha masomo wiki hii yote amekuja hapa na nilimshangaa sana. Jumatatu nimemzungusha zungusha zungusha, nimempeleka Kivule, nimemrudisha, nimempeleka, nimemrudisha hadi muda umeenda.
Kivule wapi?
Hajaja.
Kivule wapi?
Sikuwa Kivule.
Kwa nani?
Kwa baba yake mdogo na anayemlipia ada, na tunahangaika afe.
Ehe. Ehe.
Ana kisukari cha juu mno, cha juu.
Ehe.
Afe shida kulipia ada.
They plant the disease. Kwa hiyo sasa ndio maana unakuta kuna watu ambao ni misaada kwenye maisha yetu. Aliyofanyaje? Anawapunch huko. Kwa hiyo usifurahie mtu anapopitia shida. Kama unaweza kumsaidia, msaidie.
Watoto zake
Even though there's a battle, kuna vita kumsaidia mtu ambaye ajua kwa nini. Guidance is very important.
alijifanya yeye
Hautaki?
Nitaaibika.
anataka
Eh?
Yaani ninaaibika, ninaaibika.
watoto zake wote wafunguliwe,
Kwa nini?
Sina hata mtoto.
Kwa nini?
wafilisi ukahaba.
Sina mtoto mimi.
Kwani we nani? Okay, you speak. I command to speak your name. Eh? Magnet.
Ndio naitamba na babake.
Wanao ndo wenye
Ndio?
Naitamba na babake. Baba amewasahau wote.
Eh?
Ndugu zake ndio wanahangaika kuwachukua wadogo zake.
Eh?
Na hawafanyi chochote.
Huyu lazima afaulu.
wetu umekwisha,
Amen.
Atakuwa tajiri.
mkataba wetu umekwisha.
Atakuwa tajiri.
Wanatoka jamani, wanatoka.
Kwa hiyo hutaki?
Atakuwa tajiri. Nitaumbuka manake mimi huyo akifaulu anajengea mamake nyumba. Hivi unaweza Babake ana hela, ana kazi nzuri, hana nyumba.
Tumeshindwa, tumeshindwa, tumeshindwa,
Hana nyumba, ana hela, ana kazi nzuri, hana nyumba. Hadi leo hana nyumba.
Ana nini?
tumeshindwa.
Ana nini?
Anaishi kwangu, anaishi kwangu mimi.
Anaishi kwako? Kwa zile hela.
Najua anachofanya nini? Ni ana hela, babake ana hela, ana nyumba,
Anafanya kazi gani? Anafanya kazi gani?
anatengeneza na utamkuta. Tuacheni huyo.
Sema jamani,
Allow God voice.
Iruhusu sauti ya Mungu.
Sir, look my eyes. Shut. Yeah. Yes. Yes. The right hand of God is power.
Mkono wa kuume wa Mungu ni nguvu.
Na hayo ndio matokeo ya kuto kuchangamana wanadamu, kukaa na Mungu tu. Kama wa Mungu kuwa wa Mungu, things will be easy.
Mambo yatakuwa rahisi.
Very easy.
Rahisi sana.
You cannot struggle.
Hauwezi kupata shida.
Ko, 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 ko. Kichwa, kichwa, macho, macho, mdomo, mdomo, miguu. The right hand of God is power.
Mkono wa kuume wa Mungu ni nguvu.
You see, you shoot the enemy.
Unaona na unamshambulia adui.
Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Karibu, majina yako ni nani na umetokea wapi?
Majina yangu naitwa Bestina Bati Mwelelwa, ni mwanafunzi wa Chuo cha Ustawi wa Jamii, natokea Bamaga.
Karibu sana.
Asante sana.
Umepata neema ya kuweza kuhudhuria Prayer Mountain kwa mwaka huu 2022 hapa Kibaha. Hebu tueleze hasa matarajio yako yalikuwa ni nini?
Matarajio yangu yalikuwa ni kukutana na Mungu, kumweleza shida yangu Mungu anifungue katika matatizo yote ninayoyajua na nisiyojua.
Hongera sana, siku ya jana umeweza kufanyiwa deliverance kubwa sana na tunaamini kwamba ni hatua katika maombi ambayo umekuwa ukiyaomba hapa mlimani. Hebu tueleze kwa ufupi historia yako. Ulikuwa ukifahamu kwamba ulikuwa ukisumbuliwa na hali zote ambazo zilikuwa roho zile zikizungumza?
Sikuwa nafahamu chochote, sikuwahi kufahamu chochote. Lakini historia yangu kwa upande wa elimu, mi nilimaliza form 4 na sikufanikiwa kufaulu kabisa. Kwa kama mzazi, mtoto asipofaulu anakasirika. Babangu mdogo alinichukua akanirudisha tena nikasoma QT miaka miwili kibishi mpaka hapa nilipofika. Sasa niko diploma, Mungu ananipigania, naendelea vizuri.
Hapo hapo kwenye elimu, roho zile zilisema kwamba kwa sababu ya baba yako kukuchukua kukusomesha, wamempiga kwa sukari. Hiki kitu ni kweli?
Ni kweli babangu mdogo anaumwa sukari na hatukujua kama utakuwa ni ugonjwa labda kupandikizwa. Tulikuwa tunajua labda ni ugonjwa wa kawaida, anahudhuria kliniki, anatumia dawa.
Na je, kwenye familia mahali ambapo umezaliwa wazazi wako kabisa, hali ikoje?
Hali kifupi sio nzuri, sio nzuri sana kwa sababu mimi nina mama yangu na wadogo zangu watatu wana mama yao. Wadogo zangu mama wao aliondoka katika mazingira yasiyoeleweka, mpaka kesho mama wao hatufahamu aliko. Kwa hiyo ni hali sio nzuri kabisa.
Na wakati zile roho zinazungumza kwamba ni mtu wa karibu ameweza kufanya uharibifu mkubwa sana wa kuisambaratisha familia yenu. Je, kwa wewe unavyotazama na namna ambavyo mnaishi nyumbani, Hivi vitu vinaweza kuwa vinahusiana?
Kwa macho ya kibinadamu, ya kinyama, yani huwezi kuhisi chochote na huwezi kuona chochote, kwa sababu ukienda nyumbani kila mtu anaishi vizuri na wewe, yani hamna chochote unaweza kuhisi.
Na maisha yako ya kawaida umekuwa ukikutana hasa katika suala zima la elimu yako, umekuwa ukikutana na changamoto gani?
Changamoto zipo kwa sababu katika kusoma, unavyosoma unategemea nasoma hivi ni faulu sana. Unakuta unasoma sana afu unakuja unafaulu, ufaulu unakuwa mdogo au ufaulu unakuwa yani unafaulu kawaida, sio kama ambavyo umesoma au ambavyo ulitarajia. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo ipo.
Na mara baada ya kufanyiwa deliverance siku ya jana mpaka hivi sasa unajisikiaje?
Najisikia vizuri, najisikia vizuri sana, moyo wangu una amani. Najisikia vizuri sana sana.
Amina. Hongera sana na endelea kutunza kile ambacho umeweza kupokea mahali hapa kwa kuzidi kuweka imani yako kwa Mungu neno.
Amen.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.